Mwalimu hesabu, namna gani?
Niko sawa.
Uko mbio sana bana. Unaenda wapi?
Unajua nilikuwa nimetulia hapo kwa nyumba, nikasikia mwalimu wa CRE yuko.
Ehe. Ehe.
Nataka ninyakue hiyo. Kuna kitu nataka kuguzia ya vectors.
Utaki we, utakiwa pumzike.
Nataka nishikanishe hesabu na hiyo CRE.
Ehe. Okay.
Lazima tumalize vectors.
Ai, sawa sawa.
Hapo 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 vile huko. Usisonge, usisonge. Usisonge. Don't move. Just the way, don't change the pose. I told you mwalimu wa hesabu is omnipresent. Nitakupata hata ujifiche wapi. Niko kila mahali.
Mwalimu hesabu.
Aha.
You are very strict na hii hesabu yako wapiti.
Utalaaniwa.
Eh?
Mwalimu huwa haambiwi hivyo eh. You can't say that to the teacher.
Subject za walimu wengine wanapita.
You can't say that to the teacher.
But wewe unafunza hadi wakati wa PE na bado wanaanguka.
No, you did. I have told you. The reason you are failing out there is because munatusi mwalimu.
Eh? Uh-huh.
Munatusi mwalimu.
Mwalimu hesabu, namna gani?
Hey, niko sawa.
Si ulipewa sick leave ungengoja kwanza upone?
Ndio hiyo nilipewa eh.
Aha.
Lakini unajua mwalimu wa hesabu kama hajafunza hata kama ni mgonjwa anakuwa mgonjwa zaidi.
Eh. Aha.
Mwalimu wa hesabu akisema sasa ameumia na syllabus haijaisha, hiyo inakuwa ni mchezo zaidi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo lazima syllabus iishe ndiyo sasa niende nipone hiyo miezi 2.
Aha.
Ukiona na kuelezea shida zangu na unajua hauko in a position kunisaidia, tafadhali usingoje nimalize hiyo story. Kabla tu niingie niambie hey, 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 sitakusaidia. Kwa sababu wengine mnakuja unasikiza story yangu yote ya shida, alafu unamaliza unaniambia pole. Sasa unatembea hujanisaidia na unatembea ukijua shida zangu. Mimi nakutana na wewe huko najificha kwa sababu unajua shida zangu na huku nisaidia. We, hiyo sitaruhusu. Kama unajua huko ina position, nisimamishe mapema uniambie hey, sitakusaidia, tafadhali tafuta option B. Kwa sababu nakuja nakwambia hey, niko na noma, siwezi lipa bills, watoto wangu school fees, unaniambia kwani ni pesa ngapi? Alafu unaniambia pole. Pole nini? Pole ya kuenda wapi? Wewe kama huko ina position, nipe option better. Hey, ni aje?
Poa sana kabisa.
Uko fiti?
Nimekuona nikachangamka bwana. Wewe ni fani wangu bwana. Nimekuona leo nikasema kwanza bibi yangu anapenda content zako. Kwanza mtoto. Leo lazima tupigwe picha.
Na unataka tupige picha?
Bwana wakakuone bwana. Wanasemanga mahali tutakutana na Tom Daktari. Picha pap.
Haina wasiwasi.
Hata saa hii nataka nimpigie nimwambie niko na wewe hapa.
Tutapiga.
Sasa bosi wangu, si unitafutie za macho?
Unataka ngapi?
Nitafutie tu za macho. Ile tu utafanikiwa nita appreciate.
Ukiwa na hii ni ya macho, hii utaona hata kwa giza. Hiyo uko sawa.
Nilikuwa namaanisha kachai. Kachai bosi wangu.
Oh, unataka chai? Sikuwa nimekuelewa.
Bosi wangu. Kachai.
Kachai. Hiyo sasa ukiniambia hiyo itabidi nikupe ile niko nayo nibaki hivyo.
Nitashukuru sana bosi wangu.
Umesahau picha ya bibi. Umesahau picha ya bibi na mtoto. Hatukiachana tumeachana. Mambo ya kurudi kama umejificha uangalie mwenzako anaendelea aje, wacha. Mambo ya ati unachungulia ukiona anaendelea poa unashtuka. Unasema mm. Mambo ya kustokiana wacha. Mambo ya kukuja kumaddress kwa status wacha. Ati yeye unaenda kutype kwa status ndio aview aone uko sawa. Mambo ya ati unaona ameenda amepanda ndege unashtuka. Wacha kabisa. Wacha, enda utulie mahali upone. Yeah. Tunakutana, unaniuliza kama nakukumbuka, nakwambia eh. Unaanza kuproceed kuniuliza naitwa nani? Unaitwa nani? Kwani unataka kuniua? Nimesema tu ndio Masato. Wachana na details. Nimesema nakukumbuka ndio tumalize story. Hizo details wacha. Mambo ya ati unajua kwa James.
Umeona hapa amejenga, unajua bibia details nimekisema, nimesema tu ishe. Mambo ya details wachana nayo. Kwanza nimekumbuka watu nimekudai deni, alafu tunakutana unaniambia na by the way unikumbushe ile deni yako. Unikumbushe na ni wewe unanikumbusha. Sasa nyinyi watu mtakuja kuniua. Kama kawaida ni weekendi, tumetoka tutarudi Monday, sawa? Tumetoka tutarudi Monday. Bora usisahau sweta. Ukitoka kumbuka sweta na ukumbuke chaja, sawa? Chaja hatukusaidii nayo. Wale mmebaki kwa nyumba tukiwapigia, tafadhali mchukue mtutumie, sawa? Mchukue mtutumie, tutakuwa tunaosha vyombo. Mchukue simu mtutumie pesa, otherwise tutafungwa. Kwa sababu tulisema Kenya ni sherehe. Hey, lakini hii maisha bana, unakaa siku mzima hakuna mtu anakuongelesha kwa simu. Usiku wakati unaenda kuonyesha mtu wako picha ama kitu fulani, shetani anaambia mtu mwambie umemiss, mwambie. Unaenda kumwonyesha hivyo, inakuja pale juu, nimekumiss. Unaenda kumwambia wachana na huyo anakuanga bure. Anaongeza, shetani anamwambia ongeza, ongeza hapo. Anakuuliza ulifika poa? Sasa jibu hiyo, jibu. Sema huyu na ulifikaje? Kwa nini hukusema ulifikaje? Watu wangu, hii maisha haitawahi kuwa fair. Anakujanga hiyo wakati utarajii, ni kama hiyo wakati utarajii ndio hiyo message itapop pale juu. Ile wakati mko vizuri, kwanza mko happy, ndio message itapop pale juu. Na ukibargain, make sure una bargain price ina make sense. Hii mambo ya unaambiwa kitu ni 50K unasema uko na punch, uko na unaambiwa kitu ni 100,000 unasema uko na 3,000, alafu unatoka unakasirika ati unadhani atakuita akwambie chukua. Una bargain hivyo, kwani wewe ni mama yangu? Kwani mama yangu ndio anaambiwa kitu ni 5,000 anasema ako na 40 na anasema hey, niko na 40 mbele mwisho.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.